Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano wa zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na GIGY Money pamoja na Juma Lokole hapa. GIGY Money bana alikuwa anafanyiwa interview, akawa anamzungumzia kuhusiana na Kajala Masanja kwa jinsi ambavyo anakuwa anajiachia kwenye mitandao ya kijamii, kwa jinsi ambavyo anajiweka, anaonekana kama ni mtoto mdogo, lakini miaka ni 40, anafukuzia uzee sasa, manake bado miaka tu 10 aweze kuitwa ana miaka 50. Manake mtu mwenye miaka 50 jamani sio kitoto, ameupiga mwingi. Lakini sasa hivi ana miaka 40 na siku ya juzi alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa akitimiza miaka 40. Na sasa hivi kwa maana yake ana miaka 40 na ameanza na siku kadhaa. Sasa mwanadada Kajala Masanja kuonekana katika muonekano ule ambao picha yake iliweza kuzungumziwa sana. GIGY Money ameweza kuulizwa kwamba Kajala kitu ambacho anakifanya watu wengi wanadai kwamba yeye hatakiwi kuyafanya tena haya mambo ya kujiachia, kuwa uchi, kufanya nini. Haya mambo atakiwa amwachie binti yake ambaye ni Paula. Lakini yeye GIGY Money akamwambia kwamba ana siri nyingi za mastaa wa hapa Bongo ambao wana watoto wa kike ambao ni wakubwa, ila yeye Kajala Masanja kwa sababu alizaa na star ambaye ni P-Funk Majani kipindi hicho mpaka leo hii bado ni star. Ndio maana mtoto wake aliweza kujulikana. Lakini kuna mastaa wengi tu hapa Bongo ambao wana watoto wakubwa ila washagamua kuwaficha, hawataki kuwaweka wazi. Lakini bado wanafanya vitu vya ajabu ajabu wale mastaa, na mnahisi labda wana watoto wadogo, lakini kumbe wana watoto ambao ni wakubwa zaidi. Anakwambia GIGY Money siku moja akiwa amelewa atakuja atoe siri hiyo ya mastaa ambao wana mabinti wakubwa ila washaga waficha kwa sababu ya kuhofia kwamba watu watanizungumziaje kwenye mitandao ya kijamii. Walizaa kitambo sana kule, walizaa na watu ambao si maarufu na wana watoto ambao ni wakubwa zaidi. Ndio maana kuna kwa mfano kuna mtoto ambaye ni mtoto wa Queen Darleen, mtoto wa kiume, mtoto wake wa kwanza ni mtoto mkubwa by the way, lakini siku moja Queen Darleen alimposti, watu wakashangaa wakasema kwamba he, Queen Darleen kumbe ana mtoto mkubwa hivi. Sasa huyo ni mfano. Kwa hiyo maana yake kuna watoto ambao kuna mastaa wengi tu hapa Tanzania Queen Darleen, nani dada yetu GIGY Money anakuambia wapo, na siku akilewa atatoa siri, wana watoto wakubwa ila kwa sababu hawajazaa na mastaa ndio maana wanaonekana hivyo. Gigi ni mtu ambaye wanamsifiaga, ni mtu ambaye yupo real, na anakuambia kwamba Kajala jinsi ambavyo anaishi kujiweka vile mdogo, ye mwenyewe anatamani kuwa hivyo, anatamani siku moja naye pia awe na miaka 40 lakini aendelee kubaki hivyo hivyo, na anakuambia yeye yuko tayari kufanya surgery hata kama akiwa na miaka 40. Manake yeye haofii chochote, anatamani asizeeke, anatamani abaki hivyo hivyo. Kwa hiyo Kajala kubaki hivyo, akina Zari the Boss Lady kuwa hivyo, manake ni pesa yako na we mwenyewe umeamua kujiweka namna hiyo. Hakuna mtu ambaye anapenda uzee. Ni kauli kutoka kwa mwanadada GIGY Money kwamba uzee jamani, hakuna mtu yeyote ambaye yuko proud anasema kama mimi natamani kuwa mzee, natamani kuwa hivi. Hapana, wote tunatamani kuwa young forever, hakuna fuatilia uliza. Kwa hiyo anafurahia kweli kweli mwanadada Kajala Masanja jinsi ambavyo anajiweka, wala hana noma kabisa na anaenjoy kabisa, anafurahia sana. Sasa Juma Lokole baada ya kuwa amepost hiyo video, hiyo interview, akaja kwamba nakupenda sana Gigi wangu. Hapo mwandishi alitaka uchambe wa mwachage Kajala wangu bwana. Cha upole wangu Kajala, wamwache hivyo alivyo. Yeye kashaamua kuwa hivyo na mwache na maisha yake. Hana makuu Kajala, hana neno lolote ambalo wataongea limuumize. Wasikwamba yani umri mkubwa ni kama ukoma huku kwetu, ni kama watu wakifikisha miaka 40 wanatakiwa waache kuishi, wangoje kufa tu. Mbona ni kawaida jamani, hata kwa wazungu watu wanafanya vitu vya ajabu. Mtu ana miaka 40, ana miaka 60 bado anafanya vitu vya ajabu, anajipodoa, anafanya mpaka na surgery kujiweka sawa. Lakini kwa Tanzania mtu akifikisha miaka 40 wanataka tu si uachane na vitu vyote, ubaki tu wa nyumbani, si ufanye nini. Kiukweli hapo ndo huwaga nachoka. Wasema wanahitajika wasiishie la saba, maana wabongo tumepasi umbea tu, lakini mambo ya shule yametushinda. Wasema ndio dada tayari ni mzee sasa, ole wako uonekane umevaa kama Kajala, hata kama upo swimming watakucheka sana, watakusema sana, huyu mwanamke ajiheshimu. Hapo kikweli ndo waga nachoka mimi. Watanzania sijui tuna shida gani. Wasa mimi mwenyewe sijui kwa nini wanaita wanawake wa miaka 40 Kwenda mbele vibibi wana na wanaosema hivyo wengi bado watoto wa miaka 20. Huku kwa miaka 40 sijui wanaona ni mbali. Haya bana. Wasema I love this damn. Huyu mwanamke GIGY Money huwa si mnafiki. Akiamua kumappreciate mtu anamkubali na akiamua kumchana makavu anamchana. Ndio kitu pekee ambacho huwa namkubali huyu dada Gigi, yupo real. Wasema kesi ya nyani umempelekea ngedere. GIGY Money kabisa, mnamuuliza maswala ya surgery. Wasema kwamba Gigi na Faiza Ally ni kama mama mmoja, wapo real kabisa. Wasema ila bongo bwana, yani tunaona miaka 40 ni mingi, yani mimi nimepanga kulishangaza taifa, Mungu aniweke tu. Lakini miaka 40 mbona ni miaka ya kawaida sana, ni miaka michache tu, lakini mtu anaona kama vile yani ni miaka sijui ya ambayo haifai mtu kufanya chochote, au ni ujinga jamani. Gigi ni Mnyamwezi bana, anaelewa hizo mambo, being 40 na bado wewe ni mtoto mzuri. Kwa hiyo GIGY Money ni mtu ambaye yupo real kweli kweli. Mimi ninachompendea Gigi kwenye ukweli, huwa anaongea ukweli, yani hanaga kona za ajabu ajabu, alafu awe kaonja kidogo, mbona utafurahia show, majibu yake utaenjoy. Gigi namkubali sana, huwa yupo real na tena hapindishi maneno. Wasatizo GIGY Money sio mnafiki, ndio kitu ambacho nampendea kweli kweli. Wasa kwamba mimi nampenda Gigi sana tu, nampenda mno. Ni mtu ambaye yupo real, akiongea kitu anamaanisha, yani yeye hajawahi kuongea vitu ambavyo havina maana. Ndio kitu pekee ambacho kinanifanya nimkubali kweli kweli huyu mwanamke. Sasa mimi sitokuja kumhoji Gigi walai. Unaweza tafuta umbea ukajikuta wewe ndo unachambwa. Hapo ndo unachokaga tu kwa GIGY Money. Yupo straight, yupo mbele ya masaa 2 na ukizingua anakuzingua kweli kweli. Wasa kwamba mimi Gigi nampenda sana, hapo pazali hapana mwendelezo jamani, tunahitaji mwendelezo kuhusiana alichokisema kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa na update za kutosha zaidi.